Hapa kuna Wasukuma wengi, kuna kaya watu huwa hawaowi kwenye hiyo kaya kwa sababu ama ya matendo ya baba zao au matendo ya mama zao. Wanakuambia huo mji hatuoi kwa sababu mwanamke ana sauti kuliko mwanaume. Na katika nchi iko hivyo hivyo, mtawala mbaya akitawala, wasaidizi wake huwa wanawatenda watu vibaya. Tarehe 2 ya mwezi wa 6, msaidizi wa Rais Samia, mkuu wa mkoa wa Simiyu, anaitwa Yahaya Ismaili Nawanda, anatuhumiwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 6 alimlawiti binti wa miaka 21. Mungu aliiteketeza Sodoma na Gomora kwa sababu ya makosa ya ulawiti. Leo msaidizi wa rais anamlawiti binti wa miaka 21 tangu tarehe 2 ya mwezi wa 6 mpaka leo. Huyo mkuu wa mkoa yuko uraiani. Mtawala mbaya akitawala, watu wake huwatenda watu vibaya.
Sema, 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 sema.
Alikuwepo msaidizi mwingine wa rais anaitwa Paulina Gekul. Alituhumiwa kuwavulisha watoto wa kiume nguo na kuwaingizia chupa sehemu ya njia ya haja kubwa. Tawala mbaya akitawala, watu wake huwaonea watu. Yuko mbunge wenu hapa anatuhumiwa kumuua mwenyekiti wa vijana wa Chadema wa wilaya ya Ikungi Peter Mtinangi, leo yuko kaburini. Si polisi wala chombo chochote cha serikali kimemwoji Elibariki Kingu. Kama Yahaya peke yake angemlawiti yule binti akabaki yeye, tungesema makosa ni ya Yahaya. Na kama serikali haibariki jambo hilo, leo Yahaya angekuwa ndani. Kwa kuwa ni mteule wa rais, yuko uraiani, yuko uraiani. Kama Gekul angelikuwa ni makosa yake, tungesema ni ya kwake peke yake, lakini kwa kuwa ni kipenzi cha rais, leo yuko uraiani. Kama Kingu tuhuma zile zingekuwa za kwake peke yake, tungesema ni za kwake peke yake, lakini kwa kuwa ni kipenzi cha rais, leo yuko uraiani na ndugu yetu yuko kaburini. Tatizo sio wanaofanya makosa, tatizo ni mama yao, na tunapaswa tushughulike nao. Mama amewalea vibaya watoto wake, wanalawiti watoto wa wananchi. Tulitegemea rais atoe kauli, tulitegemea rais aseme. Yeye anasema ni mama, yeye anasema ni mwanamke, yeye anasema na upendo. Kuna binti sawa na binti yake wa kuzaa kalawitiwa na mkuu wa mkoa, na huyo mkuu wa mkoa yuko raia. Akamanda peoples, peoples. Kwa kuwa rais wanaofanya ni wasaidizi wake na vyombo vyake havichukulii hatua hao watu wanaofanya, sisi tunaanzisha movement ya Samia must go, Tanzania ipate uhuru.
Asante, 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 asante.
Ameuza bandari zetu tukamchekea, kauza Ngorongoro tukamchekea. Juzi ameenda Korea, Wakorea wametupa mkopo trilioni 6 na wenyewe wanapewa sehemu ya bandari, sehemu ya bahari. Yaani anagawia sehemu ya bahari anawapa Wakorea, sehemu ya madini anawapa Wakorea, na Watanzania wanacheka. Lazima tushughulike na huyu mama.
Asante, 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 asante.
Yaani Wanauza bandari. Wakina Nyerere walipigania uhuru, wakina Kwame Nkrumah walipigania uhuru, wakina Nnamdi Azikiwe, wakina Samora Machel. Afu mama anachukua sehemu, yani anajicolonize mwenyewe, yani anawaleta watu watutawale kwa hiari yake mwenyewe. Hapana, hii dhambi ni yake na itaenda naye. Tunaanzisha movement 2025, Samia must go, Tanzania ipate uhuru. Wangapi wanasema Samia?
Mimi nataka niwafundishe kitu kidogo sana. Wangapi mnamfahamu panya? Panya mnamfahamu? Ngoso, mbeba. Yeah. Panya anaweza kuwa na ukoo wake, yaani kuna panya baba, kuna panya mama, panya watoto mpaka wajukuu wakwe. Lakini panya kuanzia baba mpaka mjukuu wote ni wezi, si mnafahamu hilo? Katoto ka panya mwizi, mjukuu wa panya, mkwe wa panya, baba panya, mama panya. Sasa hiyo ndio CCM sasa. CCM kuanzia mkubwa wao mpaka wa chini huku wote wamekaa kiujanja ujanja tu fulani hivi, yaani wezi wezi, tapeli tapeli, tisha tisha tu, yaani vimekaa kama vitoto vya nini vya panya, kibalozi mgongo juu juu, si ndio hivyo? Mwenyekiti wewe unavyotembea utafikiri na mimba. Vina namba za polisi, si ndio hivyo? Napiga polisi, napiga polisi, vimekaa kiwiziwizi tu. Sasa ukitaka kukomesha panya unafanyaje? Wewe una mazao, una vitu vyako, unafanyaje ili panya ondoke? Eh? Mnafanyaje? Mnatega, sio? Si mnatega? Kuna njia nyingi, kuna dawa, kuna sumu ya panya, si ndio hivyo? Kuna mtego wa panya. Siwafundishi cha kufanya mwaka huu, ila hakikisheni panya wote watoweke ili mazao yenu yawe salama.
Sema, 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 sema.
Na hakikishia CCM ikiendelea kuwa madarakani hatuko salama hata kidogo. Niongelee jambo moja tu kidogo la ardhi. Ardhi Mwenyezi Mungu aliumba kwanza ndo kaweka wanadamu. Kupitia ardhi tunazikwa kwenye ardhi, sivyo? Biblia inasema ulikuwa mavumbi, utarudi wapi? Mavumbini. Tunatumia ardhi kulima. Wasukuma wajui kuiba cha mtu, si ndivyo? Kutolegembe mbuga ukwasha sabangu chene mabusika mabuchene maki na maki ndo sabangu chene. Lakini pia ufugaji unahitaji ardhi. Sasa ardhi ni mali ya umma, ni mali ya nini? Alafu rais amepewa nafasi kidogo ya kuwa mdhamini wa ardhi hiyo. Sasa ardhi yetu ya Tanganyika iko chini ya Watanganyika wenyewe, lakini mdhamini mkuu ni rais. Na rais huyu ametokea Zanzibar, sinafahamu hilo.
Sema, sema, sema.
Ametokea wapi? Tukisema ni Mzanzibari kuna kosa? Si wanasema Zanzibar ni nchi, sio? Kwa hiyo ametokea, kwani ni Mzanzibari. Kwa rais ni Mzanzibari, halafu ndio mdhamini wa ardhi yetu. Na jambo la ardhi, ukiwa Mtanganyika huku huruhusiwi kumiliki ardhi Zanzibar, ila Wazanzibari wanamiliki ardhi huku kwetu. Hii ni sawa au sio sawa? Eh? Ni sawa au sio sawa? Sasa ukimpata Mzanzibari mmoja mroho kwamba ameruhusiwa kuja kumiliki ardhi ya nchi nyingine, akaja kwetu huku, tuko salama kiasi gani? Sasa Mama Samia ndio rais wa nchi, ndio mdhamini wa ardhi ya nchi yetu. Tulipata uhuru mwaka 1961, si mnakumbuka vizuri?
Tulikuwa population ya watu jumla ni milioni 9. Milioni ngapi? Hao ni Watanganyika. Leo tuko watu milioni 63 kwa mjibu wa sensa ya mwaka 2022. Ardhi haiongezeki, ila watu wanaongezeka. Ongezeko hili kutoka milioni 9 mpaka milioni 63 ndani ya miaka 63 sio ongezeko la kawaida, lakini ardhi ni ile sawa. Sasa tukibaki huku miaka 100 ijayo, ardhi itaongezeka? Sitabaki ile ile, ila watu wataongezeka, si hivyo? Mtalima wapi? Mtafugia ng'ombe wapi? Na wanasema kwamba ardhi ya Tanganyika imegawanywa, asilimia 28 imehifadhiwa. Ndio mambo ya barabara, mnaona mabikoni hayo, ndio mambo ya mbuga za wanyama mapori. Asilimia 70 ni kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya kilimo na makazi yao na ufugaji. Sasa Mama Samia ameanza kuuza ardhi ya Tanganyika. Tumwache au tufanyeje? Tumwache tufanyeje? Maana wana CCM hawamwambii, wana CCM wamdekeza, hawamwambii Mzanzibari unauzaje ardhi ya Tanganyika?
Sema, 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 sema. Tunaongea.
Yaani unauza ya kwetu halafu ya kwenu hata kiparo umeuzi.
Tusaidiane, tusaidiane, hakikisheni tunashinda uchaguzi hapa. Kama mnataka tupambane na huu msitu sawasawa, shindeni uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji na vitongoji hapa, ili nikija hapa tunapanga na serikali yetu ya kijiji. Mnanielewa? Tukikuta ni wana CCM mtakuwa mnayapenda sawa sawa. Tukimaliza ya vijiji mwezi wa 10, tunajiandaa na diwani na mbunge na Samia mwaka ujao. Na utaratibu ni ule ule. Tafuteni mgombea imara wa kuwa diwani wenu na mgombea imara wa kuwa mbunge. Huu bunge utaupata kwenye huu msitu. Itabidi ufanyie kazi kweli kweli, ufanyie kazi kweli kweli, utaupata kwa osuo mwewe iwana sawa sawa. Inabidi ufanyie kazi, na kazi yenyewe mikutano, mikutano, mikutano kama hii. Na wakicheza mahakamani, wewe wakili uko hapa, uko Singida hapa, haiwezi kawa shida kuliko mtu aliyeko Dar es Salaam au aliyeko Dodoma. Unapambana nao mahakamani, unapambana nao kwenye majukwaa ya kisiasa, kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi. Tunawalalamikia wananchi ni waoga. Mnataka wananchi wafanye nini? Tumewaacha wanajihangaikia peke yao. Tumewaacha wananchi wanajihangaikia peke yao, wanaachaje kuogopa? Kwa kama nataka kama unataka na kuambia mbele ya wananchi hao, huu msitu huu utakupa ubunge, lakini itabidi ufanye kazi, mikutano, mikutano na wananchi, kuwaelewesha mambo hayo, kuwaelewesha haki zao, kuwaonyesha njia ya namna ya kupambana na ariko abai na araku abai. Tunaelewana jamani? Ana miaka 3 amemaliza, sio? Katika hii miaka 3 amefanya mambo ambayo Nyerere hakuyafanya, Mwinyi hakuyafanya, Mkapa hakuyafanya, Kikwete hakuyafanya, Magufuli hakuyafanya. Ameuza bandari za kwetu zote kwa Waarabu wa Dubai. Ameuza misitu, hifadhi za misitu ya taifa, sio hii, Ya taifa, hekta milioni 9,900,000 ni eneo kubwa kuliko mkoa wote wa Singida nafikiri. Kwa Waarabu tena wa Dubai. Mnasikia anafukuza Wamasai kule kila mahali Umasaini. Juzi juzi wamebomolea watu Kia pale maeneo ya uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Vijiji vyote vinavyozunguka Kia watu wamebomolewa nyumba zao usiku. Kia igawiwe kwa Waarabu wa Oman, kwa masultani wa Oman. Sasa haya ni ya miaka hii. Wanasema hivi, wanasema Samia mitano tena. Kama mitatu amefanya haya, erano gurendara we gorendega guri hapo. Kwa hiyo badala ya mitano tena tumwambie hivi, minne yatosha. Minne hajamaliza, si amechukua iliyobaki ya Magufuli. Magufuli alimaliza mwaka mmoja temu ya pili, sio? Kwa hiyo Samia akimaliza mwaka ujao atakuwa amemaliza ngapi? Minne. Kwa hiyo sio habari ya mitano tena, ni minne inatosha. Minne inatosha. Kama miaka mitatu umeshatuuza namna hii kwa Waarabu na kwa wageni wengine, tukikupa mitano hiyo yana.